Well, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utapata kufahamu kwamba siku za hivi karibuni kumekuwa na story fulani vyama, kumekuwa na story kadha wa kadha kuhusiana na jambo la Tanasha kufeli, yani kwamba vile aliita waandishi wa habari kule Nairobi kwao, ilikuwa ni press, yani kwamba kuna kitu ambacho alihitaji kuzungumza na waandishi wa habari, alafu vile wakamnunia, yani ghafla hakuona mwandishi wa habari hata mmoja. Watu wakamkejeli sana Tanasha, design fulani vile wamemwambia hana sauti, lakini mbali na sauti ni kwamba hana nyota. Sawa, ni mwanamuziki na tumeona wanamuziki wengi ama wasanii wengi sana wakiita waandishi wa habari dakika moja tu, muda huo hata kabla yeye kufika utakuta watu tayari wameshafika eneo la tukio katika kuhakikisha wanachukua data zote kile kitu ambacho anakuwa amekizungumza, especially kwa mtu ambaye kama Tanasha. Sasa kwa mtu ambaye kama Tanasha, mtu mkubwa tayari ameshafanya vitu vingi vikubwa, light kama angekuwa TZ, je, yangetokea haya mambo ambayo yametokea? Unajua watu wengi sana walichukua hii story na kutumia kama fimbo kwake kumsema, wanahisi oh, alikuwa anamwambia kwamba oh, Tanasha unajihisi wewe kama Zuchu, sababu Zuchu siku za hivi karibuni alifanya press, unajua, na watu wengi sana walifika. Yaani ni kwamba wanajaribu kumwambia kwamba unadhani ungekuwa TZ huko umetulia, unadhani hayo yote ungeshindwa kuyapata, unadhani wewe ni WCB. Unaona mambo mengi sana yalifanyika siku, yalisemeka siku ile kuhusiana na issue hii ama kuhusiana na hili jambo lake kufeli. Akaamua kukaa kimya mdada wa watu, ila alikaa pale, alichomeshwa mahindi sana tu. Yaani ni kwamba alikaa kusubiri waandishi wa habari ili waweze kusikia jambo lake anallohitaji kuzungumza, wachukue data waweze wamsaidie kupublish huko kwenye media, lakini hakutokea mwandishi wa habari hata mmoja. Ni jambo ambalo kusema kweli tayari lilimuumiza kiasi chake, lakini ndo hivyo waja wakapata maneno ya kuongea kwamba wewe Tanasha unafeli wapi. Sasa Tanasha Donna alichokifanya bana, amewajibu na kusema hizo story zote ambazo zinasikika ni za kipuuzi, yani ni bullshit. Yani ni kwamba ni upuuzi tu, mnakaa mnasikiliza kabisa mambo ya kipuuzi jinsi yanavyosemwa. Sasa kuna bango ambalo ameliposti kupitia Insta story yake, watu wanahisi huenda labda amemaanisha kitu hiko kwamba huo upuuzi ni vile vitu ambavyo watu wengi sana walivitia maanani, yani kwamba wamekaa kabisa wanasikiliza vile ambavyo watu wanazungumza. Aliita waandishi wa habari alafu hajaja, alafu hawakufika, alafu wale wanaomwambia kwamba amefeli, wale wanaomwambia, yani wale wanaomkejeli ameita kwake ni upuuzi, wala hakuna jambo ambalo linamuumiza kichwa. Unajua kipuuzi ni kama ni jambo la yani ni amelipuuzia, ni story ambazo hukupaswa kuziweka kuzitilia maanani, yani ni story ambazo ungelipaswa tu kuzipuuzia. Ina maana kama na wewe umezisikiliza hapa, anajaribu kutuambia kwamba nawe pia ni mpuuzi, kwa sababu ni story za kipuuzi. Ina maana hata wewe ulisikiliza vile vile unaweza ukawa mpuuzi. Kwa hiyo Tanasha bana amefunguka kuhusiana na ile issue ya kusema kwamba aliita waandishi wa habari, ilikuwa ni tarehe 19 hivi kama sikosei, alihisi watakuja lakini hakutokea hata mmoja. Sasa watu wakaanza kusema alihisi yani kwamba ana nguvu kubwa ya hata ya kushawishi ama kuita waandishi wa habari kama wakina wanavyofanya Wasafi huku au kama alichofanya Zari siku za hivi karibuni alipokuja Bongo. Alikuwa kila sehemu anayoenda hata kama hajaita waandishi wa habari, unajua Zari kulikuwa na jopo la waandishi wa habari huku nyuma wanamfuata kusikiliza kila kitu ambacho hata kama hataongea bali zile movement zake tu najua ile ni habari tosha. Sasa inafika kipindi Tanasha Donna naye yani kwa level alofikia anaona kabisa kwamba ana nguvu kubwa sana ya ushawishi kiasi cha kwamba akifanya chochote kile basi waandishi wa habari wako nyuma yake. Kumbe bado maskini huenda hajafikia hiyo level, lakini hatuwezi kujua ni kwa nini mwandishi wa habari hata mmoja tu hakuweza kwenda kwenye press ya Tanasha Donna. Hivi walimuonaje Tanasha? Unaona, mimi sielewi of course ilikuwaje, lakini mambo ndivyo yanavyosomeka. Sasa bana, Tanasha Donna baada ya kufanya hivyo na baada ya hilo jambo kutokea, ameposti picha ya paka kwenye Insta story yake, yani yule paka mweusi kabisa, alafu akaandika when my die hurts who truly know me read the beers they see online. Yani wale watu wake wa nguvu, wale wanaomfahamu vizuri, lile pozo wanaloliweka wanapoangalia zile bullshit, yani wanaposoma ule upuuzi unaosambaa kwenye mitandao, alafu anasema oh really, yani vile kupuuzia kitu, yani kwamba oh kumbe ndivyo ilivyo, Kuwa unasikia wale watu wanaosikiliza kitu afu wanasema oh really, yani ni kama wamepuuzia, ni kama wanasikiliza lakini kama hawakuelewi hivi, afu mwisho siku wanakuambia tu oh really, yani na vitu vingine kama hivyo. Ndio kitu ambacho alikiandika Tanasha Donna, alafu akaweka na kiemoji kama cha mtu mwenye pua ndefu, yani ni kama jambo fulani vile la upuuzi. Na huyo paka ambaye alikuwa ametulia kabisa pale na pozi kubwa, akiangalia vile ambavyo vitu vinavyosemeka, na akaita kwamba yani ni kwamba when my diehards who truly know me read the BS they see online, yani wanavyosoma ule upuuzi wanaoona online, yani kwamba na wao vile vile wanakuwa kama wanapuuzia, hawatilia hata maanani. Ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi huu hapa wa 11, Tanasha Donna alikuwa na press pale Radisson Blu Hotel. Hiyo Radisson ipo kule nchini Nairobi, Residence Nairobi. Kuanzia mida kama ilikuwa ni ya saa 5 hivi asubuhi tarehe 19 Novemba 2020, na ilikuwa ni mabango ambayo yanatembea sana kutoa kama tamko hivi ama tangazo kwamba Tanasha Donna anahitaji kuongea na waandishi wa habari. Press conference ina maana alikuwa na jambo lake ambalo alihitaji kuwashirikisha, huenda kwa ajili ya kazi zake mpya ambazo anakaribia kuzifanya, labda kuhusiana na mziki wake, lakini tunasikia kwamba kuna tetesi za chini chini kwamba kuna dili lake la ubalozi ambalo amelisaini, hivyo alitaka kuzungumza nao kuhusiana na hilo dili la ubalozi. Sasa sijajua kama ni kweli ama ni vipi, lakini ndio hivyo sasa mambo yakawa si mambo tena. Ina maana mimi nashindwa kushangaa, unajua. Ina maana kweli hata yule mwenye tochi, mwenye hata simu, hata kama una kamera, kweli wameshindwa kwenda. Unajua ni tofauti na huku kabisa. Huku msanii yoyote hata Zuchu, hata wale wasanii wadogo wadogo kwa wakubwa, yani wakiita waandishi wa habari, hata kama sio wote ambao wanaweza kuja, lakini kwenda I mean, ila kuna wengi ambao watakaoenda, mwenye simu mwenyewe kurekodi kwa kutumia tachi, mwenye kituchi chake, mwenye tape recorder, mwenye nini, unakuta watu makamera kibao pale yanamzunguka mtu mpaka anashindwa kupumua, na maswali mengi sana yanakuwa yanaulizwa, kwa sababu anakuwa na shauku sana ya kutaka kuongea na yule mtu. Unajua kwenye vitu kama hizi press conference, ndo wale watu wa media ndo huwa wanapenda sana kufanya mambo yao, kwa sababu anajua kabisa muhusika anaweza kazungumza vingi hata ambavyo walitamani wao wenyewe siku aje kuvizungumza. Kwa hiyo hii ndo fursa kubwa ya waandishi wa habari pale wanapopata udambu udambu mwingi kuhusiana na mtu husika. Sasa unajua Tanasha Donna mimi sijajua ilikuwaje mpaka watu kweli wakashindwa kwenda kwenye press yake. Na maana Tanasha Donna bado hajafahamika huko Nairobi, ama ni kitu gani hasa kilichofanya watu waisuse press yake? Kwa hiyo ndo hivyo ametoa majibu yake, yani vile ambavyo yeye na crew yake ambayo wanamfahamu vizuri, na yeye pia jinsi anavyojifahamu, kwa anaona ni kama upuuzi fulani ambao unaendelea online na hawana hata habari nao hata kwa sekunde moja. Kwa wanaacha tu, wanaangalia tu vile ambavyo mnaendelea kubwabwaja, then wanaendelea na shughuli zao ambazo zinawaingizia kipato na ambazo zina maana zaidi kuliko haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usisahau kutufuatilia, usisahau kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.